Unajua majengo mengi ya dini yamejengwa kwa mikopo ya benki. Ni sawa sio sawa? Umewahi kusikia wanashtakiwa? Hawawezi kushtakiwa kwa sababu wao hiyo siri walikuwa wanajua. Mmoja unajua majengo mengi ya KKKT yamejengwa kwa nini? Lakini mimi sijawahi kusikia wanaguswa. Kwa sababu wao walikuwa wanajua hiyo. Sasa ni wakati wako wa kujinasua. Umeitika kidogo. Haya, washa sasa. Baba, bariki damu, bariki dhabihu, mstari wa leo. Naomba nipokee jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Watu wakupokea leo, baraka nyingine. Wamsubiria ni Bwana. Wamesema kwa kuja wakuonyesha baraka za Bwana. Utakutokea wale wanaotukuza Nineve. Leo unatutoa, leo unatutoa kabisa, leo unatutoa moja kwa moja, unatutoa leo. Kila mahali tulipokuwa tumefungiwa, unatutoa kwenye ugonjwa, kwenye maduka na jamaa, unatutoa kwa damu za waliotumwa. Baba, damu zilizokuwa zimefunga za waliotumwa, leo unatutoa moja kwa moja. Waliokuwa wamefungia kwenye mikopo kwenye duka na jamaa, leo tunatoka kwa damu ya Yesu. Baba, nakubariki mtoto mstari wa leo, nakuweka wewe jina lako Yesu Kristo litukuzwe. Asante Baba, nisione hili kama sababu ya kiroho, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Leo tunatoka pamoja pamoja, tulikuwa tumefungwa kwa damu ya Yesu, tulikuwa tumefungwa kwa jina lako Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunatoka Sasa jiji la Dar es Salaam lilikuwa limefungwa kwa damu za waliotumwa lisije kanisani, lazima tulitoe. Viongozi walifungwa kwa damu za waliotumwa wasije wapi? Kanisani. Wafanyabiashara matajiri walifungwa kwa damu za waliotumwa wasije wapi? Kanisani. Lazima leo watolewe. Television na magazeti walifungwa wasiandike habari za nini? Za kanisa, kwa damu za waliotumwa. Lazima leo watoke. Unanipata sawa sawa? Na ndugu zako walifungwa wasifuatane na wewe, wafungwa kweli kwa damu za waliotumwa. Wakuone wewe uko nje ya reli, kumbe wewe ndio uko kwenye reli. Shika hela.
Nacho kikaapishwa. Jamani, leo lazima tuwe huru leo. Ila kabisa kwa niaba ya Roho Mtakatifu. Ninasikia amani kubwa, sijui wewe. Tumechomoka, tumechomoka, tumechomoka. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Asante kwa kuwa umetuweka huru kuzalisha sasa hivi. Ni lazima maongezeko sasa hivi, ni lazima fedha, tajiri, madini, dhahabu ya kila aina, Tanzanite, ni lazima sasa hivi tupokee afya ya kiungu, tabia ya kiungu, muonekano wa kiungu, hata kibali cha kiungu lazima tupokee sasa hivi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa wote waliokuwa wamenufuka kwa damu za waliotumwa sasa tuko huru. Familia, maagano yaliyokuwa yamefungwa kwa damu za waliotumwa sasa zimeachiwa. Madini, tajiri, kilimo, migodi pamoja na kusanyiko la watakatifu lililokuwa limefungwa kupitia waliotumwa sasa iko huru kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kila kitu ambacho kiliwahi kufungwa kupitia damu ya waliotumwa sasa kiko huru. Miji yote ya mikoa, ya wilaya, ya tarafa, ya kata, ya vijiji ambayo ilikuwa imefungwa kwa kutumia damu za waliotumwa sasa iko huru. Viongozi wakubwa na wadogo waliokuwa wamefungwa kufuatana na Mungu Baba kwa kutumia damu za waliotumwa sasa wako huru. Magazeti, redio na televisheni ambao walikuwa wamefungwa ili wasije mahali hapa kwa sababu ya kutumia damu za waliotumwa sasa wako huru. Hata jengo la ibada ambalo ilikuwa imefungwa kwa kutumia damu za waliotumwa sasa iko huru kupokea ibada kwa Mungu Baba. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa kuwa sisi wote tuko huru kwa damu ya Mungu mwenyewe. Hata vituo vilikuwa vimefungwa, vimenyong'onyea namna hii, vimekonda, vimenenepa sasa. Vimenenepa, vimenenepa. Vurugu vurugu, vita, uongo, hila, mwisho. Maana hayo yote yalikuwa yanawezekana kupitia damu za waliotumwa. Sasa imebaki damu moja ya Mungu Baba mwenyewe, na yeye ameturithi sisi wote leo. Amerithi mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji, amerithi nafsi zote kuanzia sasa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ibada ya shukrani ni lazima. Ibada ya shukrani lazima. Naomba mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu nimekuwa huru. Mwambie Baba nakutukuza matendo yako, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ee Bwana, niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, ni Bwana. Asante Mungu kwa kuwa umetuweka huru wote leo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tumekuwa huru, moyo wa kila mmoja umekuwa huru Baba, kiuno cha kila mmoja kimekuwa huru, kiuno cha kila mmoja Maana tuko huru, kanisa liko huru,